Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kuipongeza serikali kwa maamuzi ya kutoa elimu bure nchini, na sisi tunaona na kama walimu tunaona kabisa namna ambavyo hali ni nzuri sana kwenye shule za msingi vijijini huko, wilayani, mkoani, mambo ni mazuri sana, na hii inapelekea hata kuongezeka kwa uandikishaji na namna ambavyo form 1 wanakuwa wengi, form 5. Kwa kweli hali ni nzuri. Sasa tumebaki tu kwenye ile ubora wa elimu, quality education, ndio tatizo ambalo kidogo naomba serikali na mimi niweze kuingia kuwashauri katika upande huo. Lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, dada yangu Ndalichako, rafiki yangu. Kwa kweli ni mtu ambaye ukienda kwenye dawati lake ukimweleza jambo anashaurika pamoja na naibu waziri, na inatusaidia sana kupunguza kero baadhi. Ukienda ukimwambia mheshimiwa kuna hiki kuna hiki, kwa kweli anafuatilia na mambo yanakwenda vizuri. Na ndio maana mmeona hata kelele zimepungua sana. Kelele zimepungua sana. Zamani siku kama ya leo wamiliki wa shule binafsi wangekuwa Dodoma hapa zaidi ya 100 wanalalamikia mambo yanayoendelea kutokea huko. Lakini baada ya kuingia waziri na naibu wake, wameweka dawati maalum pale wizarani pamoja na katibu wa KULAPO, wameweka baadhi ya viongozi, kamishina, wanakaa pamoja wanajadili mambo ya kero zinazoendelea kutokea kwenye shule binafsi. Elimu ni ya wote, serikali na shule, wizara ya elimu na shule, shule za mazoezi za sekondari na za primary. Lakini TAMISEMI na shule nyingi sana kwenye halmashauri huko, na wadau TAPIE, TAMONSCO nao wana mashule. Kwa hiyo kwa pamoja nikaa nimeshauri kwamba tupate chombo fulani hapa juu kitakachokuwa kinamulika hizi shule zote. Sasa nadhani nitoa hilo wazo mwaka juzi, mwaka jana nikarudia, na mwaka huu naendelea kushauri tupate chombo kitakachokuwa kinaangalia mifumo ya elimu nchini, kwamba shule za TAMISEMI zikaguliwe na chombo hicho, shule za serikali zikaguliwe na chombo hicho, shule za binafsi zikaguliwe na chombo hicho, kuliko kuacha serikali yenyewe inajikagua yenyewe, inafanya kila kitu yenyewe, alafu inaenda na kuwakagua wenzao, wakiharibu ndo wanawafungia. Hii si sawa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuendelea kumshauri waziri, pamoja na hizi changamoto ambazo zipo za kitaaluma za ubora wa elimu nchini, hebu tupeni nafasi na sisi leo tunawashauri mambo yataenda vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali kwa kuimarisha idara ya udhibiti ubora wa elimu nchini. Kwa kweli idara ya ukaguzi sasa hivi wanaita udhibiti. Sasa hivi kwa kweli nimeona kwenye bajeti ya waziri mtajenga ofisi, mtaongeza na magari. Mimi nimefarijika sana kwa sababu idara mimi naifahamu vizuri sana. Bila ukaguzi shuleni huko hakuna kitakachokuwa kinaendelea. Wamesema wenzetu hapa, hata mwenyekiti hapa wa kamati ya huduma za jamii kuhusu walimu wa sayansi. Ni kweli kabisa huko shuleni, kwa sababu wanaotakiwa wakaone walimu wa sayansi hawapo, vipindi vinafundishwa, lesson plan zinaandaliwa, ni wakaguzi ambao ndio wadhibiti ubora. Naomba mwawezeshe wafike mashuleni, wafike vijijini, mwape magari wakakague shule, alafu walete ripoti. Sasa ndio nilichokuwa nasema kwamba hiyo ripoti sasa, kwa sababu wewe ni serikali unajikagua mwenyewe, ripoti unapeleka wapi? Tupate chombo ambacho hicho sasa ndio mtakuwa mnapeleka hizo ripoti. Ili hiyo ripoti inakuja inawasema jamani, hapa ni pabaya, hapa ni pazuri. Ndio hasa hoja yangu ya kusema kwamba tutafute chombo ambacho kitakuwa kinaangalia hizi shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee swala la VETA. Miaka 4 iliyopita tulikuwa tuna mpango wa kujenga VETA kila wilaya. Na wakati ule ikiwa wilaya ya Chunya tulichagua mahala fulani tujenge VETA panaitwa Mkwajuni, ambao sasa hivi ndio jimbo la Songwe. Sasa sio hoja si imekimbilia wapi? Naona wanatangaza vyuo vya VETA 16 hapo, lakini ile Mkwajuni haipo wilaya ya Songwe. Sasa si imetupiliwa mbali, sijajua. Kwa hiyo nilikuwa naomba, tayari tulishatafuta uwanja, hati miliki tayari ipo ekari 100, mtuletee VETA pale Songwe wilaya mpya, kwa sababu katika vigezo ilikuwa inakubalika kwamba kuna migodi, kuna ziwa Rukwa, kuna kilimo, kuna misitu, ambao ndio vitu hasa vinavyopelekea tuweze kupata VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi Mheshimiwa Shangazi kidogo amejaribu kutafuna zile point ambazo nilikuwa nimeziandaa, lakini nitazirudia tu katika ubora wa kiualimu kwa sababu yeye sio mwalimu. Mimi ngoja nizirudie upya. Kuhusu TET, Taasisi ya Elimu Tanzania, wanaochapisha vitabu. Kwa kweli mimi naweza nikasema nitumie neno kwamba ni majanga bado ni makubwa. Bado ni majanga makubwa. Mheshimiwa Waziri, naomba tupia jicho pale. Hebu nitoe mfano mdogo tu. Mwaka juzi Bunge tuliamua na Mheshimiwa Waziri alitamka, vitabu vyote ambavyo vilikuwa vimeletwa mashuleni vimesambaa, vilikuwa vibovu, vikatolewa. Aidha kama mmechoma, sijajua mkutuambia mmepeleka wapi, mlivitoa. Na sisi shule za private sisi tukazitoa, tukawa tumekula sana kwa sababu sisi tulinunua. Shule za serikali waligawiwa bure, ila sisi tulinunua kwa fedha zetu. Sasa nikaa nimemwambia mwanasheria mkuu wa serikali, wakati huo alikuwa bwana nani yule, nikataka kuandika barua, wenzangu walitusema kwamba tuandike barua tuambie serikali na sisi watugawie bure, kwa sababu makosa waliyafanya wao na sisi tulinunua kwao. Kwa hiyo naomba hoja hii ni Tena mwaka huu na leo nitashika shilingi kwenye kipengele cha Mheshimiwa Waziri. Naomba vitabu vyote ambavyo shule za private tulinunua vikaonekana ni vibovu tukavitoa, shule za serikali zimeshagawiwa tayari bure, na sisi tupewe bure kwa sababu tuligharamia. Aidha mturudishie fedha zetu kwa sababu tulinunua kwenu ninyi wenyewe na mkaviharibu ninyi wenyewe. Kwa hiyo naomba baadaye nitashika shilingi. Leo na shilingi kama tatu hivi. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyosema, darasa la kwanza hadi la tatu hakuna vitabu vya lugha ya Kiingereza kwenye shule za English medium. Amesema Mheshimiwa Shangazi hapa, na waheshimiwa wabunge mjue watoto wenu wengi 80% wa bunge mnasomesha watoto huko, hata Mheshimiwa Waziri, naibu waziri na wengine pale wizarani mnasomesha watoto huko, hatuna vitabu. Wanachofanya walimu wa shule za private ni kuchukua kitabu kilichoandikwa Kiswahili history, wanaenda kufanya translation. Sasa huyo mwalimu wa history hajui Kiingereza, ila anajua history, anajua content ya somo la history kwa Kiingereza, lakini hajui lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tunawapotosha watoto kule shuleni. Tulikuwa tunaomba hii taasisi ya elimu kama imeshindwa kazi, warudishe kama mfumo wa zamani kuwapa ma publishers private, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Naongea kama mwalimu na kama nina shule ambayo na mimi naona kule tunahangaika. Kuna jamaa mmoja yuko pale Iringa, ni muuzaji wa vitabu vizuri sana, nimemsahau jina lake. Anasema vitabu tuna miaka miwili tunatafuta vitabu havipo. Na serikali ilitoa mwongozo na waraka tuwe na text moja tu. Yaani tuwe na kitabu kimoja nchi nzima tukitumie kama textbook. Sasa umetulimit tusinunue kwa publishers wengine, tununue Tai, Tai sasa huna, sasa tufanyeje? Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri fanya ziara pale Tai uhakikishe vitabu vinatolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka juzi serikali ilifuta baadhi ya tozo kwenye shule za private. Ilifuta tozo ya kodi ya zimamoto fire, na ikafuta na SDL na ikafuta na kodi ya mabango. Lakini bado watumishi wa serikali wa halmashauri wanakuja kwenye mashule kuwasumbua wamiliki na wengine mpaka wanaweka na ndani. Na Mheshimiwa Waziri, nitakupa ushahidi, wanasumbuliwa sana. Hebu tupeni basi tamko leo, tupeni waraka. Hii na yeye nitashika shilingi hili. Mtupe waraka unaosema mwaka 2017 waziri wa fedha alifuta tozo hizi na hizi na hizi kwenye shule za private. Kwa nini halmashauri kwa wanasumbua? Ndio maana nimesema kuna disorganization kati ya halmashauri, wizara na wamiliki, tukae pamoja. Na Mheshimiwa Waziri, ungeweka dawati la dialogue au wewe mwenyewe na katibu mkuu, kama tulivyokaa siku moja Serena pale, mimi, wewe, Mheshimiwa Rweikiza, Mheshimiwa Esther na wadau mbalimbali, tukakaa tukaongea, mambo yakaenda vizuri. Tunakaa angalau mara mbili kwa mwaka, mambo yatakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nashauri Mheshimiwa Waziri tulifanye hivyo. Lakini kingine naomba nishauri serikali, mpaka hivi ninavyoongea, na hii nitashika shilingi baadaye kabisa, nitashika shilingi.
Unashika shilingi eh?
Hakuna chuo chochote cha serikali kinachotoa mafunzo ya walimu au kuna mtaala wa shule binafsi kwa English medium. Baba, nirudie tena, waheshimiwa wabunge, naomba mnielewe. Mimi nimetoka kwenye field, najua hakuna chuo chochote chenye mtaala wa English medium hapa Tanzania, na serikali haijajenga chuo hata kimoja, ila vipo vyuo vinafundisha mtaala huo kwa somo la kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiswahili, lakini hakuna kwa English medium. Ndio tukawachukua walimu Kenya, tunakuja tunakumbana na matatizo makubwa sana ya namna ya immigration hapa Tanzania. Nilikuwa naomba serikali katika hivyo vyuo, Mheshimiwa Ndalichako, unavyovikarabati, tenga kimoja kiwekwe kwamba ndo TET watengeneze mtaala wa kufundishia masomo ya English medium kwenye shule za private, mtakuwa mmetuokoa. Nasema hayo kwa sababu najua shule zinahangaika namna ya kutafsiri. Kama ni tutafsiri na mitihani.
Unga mkono hoja basi. Mheshimiwa, unga mkono hoja basi.
Naunga mkono hoja, lakini nitashika shilingi baadaye kesho.